Akiweka bayana jitihada zinazofanywa na serikali kuboresha mazingira ya biashara na uchumi katika mkutano wa Baraza la Biashara mkoa wa Njombe, Waziri wa Uwekezaji wa Viwanda na Biashara Ashatu Kijaji pamoja na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka wanasema serikali imeamua kujenga bandari katika mikoa hiyo ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya kuoza nje ya nchi.
Tulishaanza kulifanyia kazi na eneo lile sasa Wizara ya Uchukuzi inaendelea nalo kuboresha eneo lile la Kurasini ili liweze kutumika kwa ajili ya mazao haya yanayoharibika kwa muda mfupi yaweze kufika kwenye masoko yetu duniani ambayo yameshafunguka, yakiwemo maparachichi yetu, yakiwemo mboga mboga tunaita horticulture zote.
Parachichi haya kigumu hapa yakiwa mengi tutapata shida tu. Maana ili Dar es Salaam wafanye vizuri kwenye bandari lazima mazingira ya hapa yaandaliwe vizuri. Kwa hiyo tukijenga dry port ya Makambako ambayo tuta attract private sector, maana yake ni kwamba Haule atatoka kwenye kugombania ushuru wa vizimba wa shilingi 50.
Awali wakieleza changamoto zinazokwamisha kasi ya ukuaji wa sekta ya biashara na kilimo, na wafanyabiashara wa mkoa wa Njombe wanasema mrundikano wa tozo, vitisho vya maofisa wa TRA na kuanzishwa kwa kodi ya ongezeko la thamani VAT zimekuwa kikwazo.
Parachichi hizi baada ya miaka 5, kama serikali haitaweka mazingira mazuri ya viwanda, wengi mtawakuta wanatembea wanaongea peke yao njiani.
Tunawapigia wakubwa wetu hususan watendaji wa wilaya, wanasema nenda kafanye biashara huko ambapo unaona ushuru wanatoza kwa asilimia 3.
Kinachoniuma ni kuona wafanyabiashara tunanyanyaswa. Kwa nini nimezungumza kwamba tunatamani tusiongelewe majina yetu? Siku zetu tumekaa kwenye kikao tumejadili. Wafanyabiashara saizi wengi wameacha maduka yao.
Asilimia kubwa ya fedha inatumika kulipa mapato ya kodi.
Wakati wafanyabiashara wakilia na mrundikano wa tozo, kaimu mkurugenzi taasisi ya afya na usalama mahala pa kazi OSHA Dr. Jerome Materu amesema katika kipindi cha miaka 6 zaidi ya tozo 13 zimeondolewa ili kuweka mazingira bora ya biashara.
2018 mpaka leo OSHA imefuta tozo zaidi ya 13, na ufutaji wa hizi tozo ulilenga kuboresha uwekezaji katika maeneo ya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tulianza na tozo ya kupata cheti cha ithibati, ile inaitwa compliance license.
Mbali na ujenzi wa bandari, serikali imetoa pia kiasi cha shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kutoboa mlima Kimelembe ili kuanza kwa machimbo ya makaa ya mawe wilayani Ludewa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.